Raila amekuja kwa serikali kufanya serikali yetu iongoze kwa kipindi cha miaka 5 peke yake. Na sisi kwa kuwa Mungu yuko, tunajua tunamuona Mungu ambaye ametusaidia. Kama hii serikali tulipata kwa maombi, maombi hayajakoma Mr. Speaker. Tutaendelea kuomba na hii pepo ambayo imeletwa hapa ndani itashindwa. Jina langu Samuel Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa. Unajua mimi hapo sibanduki, na mimi naongea kama serikali, niko ndani ya serikali, sijavunjika moyo, bado niko pale, sibadili msimamo. Ninajua 2027 Ruto bado anachukua uongozi. Mr. Speaker, kwa nini mimi niseme Raila amekuwako msaliti, mtu wa kuharibu serikali ambazo zilitawala takenzi ya Kenya kupata uhuru? Mr. Speaker, siwezi kuyasimulia yalompata Kenyatta kwa sababu sikuwa naufahamu. Na alizaliwa Kenyatta akiwa tayari ameacha uongozi, sababu mimi 1982 ndo nilikuwa nakizaliwa. Nafikiri Kenyatta alikuwa kwa amelala tayari. Siwezi simulia habari hizo. Lakini kuna historia ilipewa na wazazi wangu kwamba yeye pia babake walisumbuana na Kenyatta, kuonyesha yeye kitu ni damu. Mr. Speaker, tukiangalia vile Moi alivyokuwa anaachishwa uongozi kwa aibu, kina Stanley Kosgei, Mheshimiwa Katanangala walipokuwa kwa kihuzunika kwa sababu wameweza kumuona Moi anaacha uongozi akiwako wanazomewa, kwa sababu Raila alikusanya watu akaona akamfanya rais wetu alitawala miaka 24 kana kwamba ni mtu ambaye hafai hata kuwa rais, hata kuonekana katika Kenya. Huyo huyo Raila aliungana na Kibaki kwa kipindi cha muda kidogo, alafu baadaye akatoka hapo akaja mfanya Kibaki pia akaapishwa usiku, kwa sababu kuna wizi wa kura umebika. Hatuwezi elewa sana mambo hayo, pia hatukuwa na ufahamu nayo. Mr. Speaker, Raila huyo huyo katika rais wa Kibaki bado hakuweza kutofautiana naye, akaja akashabikiana na Uhuru Kenyatta, akamuuzia BBI, akakosana na watu wa Central. Uhuru Kenyatta akawa hatamaniki, hapendwi kwao. Raila akaingia pale, baadaye Raila akatoka na Kalonzo. Unajua Kalonzo ni mtu ambaye anafuata tu, ukimwambia tuende East ataenda, ukimwambia tuende West ataenda, wakati ni mtu tu kufuatafuata. Mr. Speaker, kuna vitu ambavyo tunajiuliza kama sisi ambao tunapigia kura hii serikali. Alipokuwako BBI imeweza kuhusika, imekosa kuhusika, ikawa imemfanya mpaka Uhuru akakosa kuungwa mkono kule. Leo hii tayari tunaongea mambo ya Ruto. Juzi alisusiwa Embu, hakushabikiwa vile ambavyo tunajua watu wasema watu wanatupokelea. Kwa sababu gani? Raila aliambia Ruto, shika hiyo mbwa yako. Akataja Gachagua ni mbwa. Akashika, kumbe anashika yule mtu alimtetea. Sasa ameenda pale hakuna mtu wa kuongea. Ameshika mbwa, ameshika mbwa kubwa alikuwa ni Gachagua. Akashika mbwa ndogo kidogo Aisha Jumwa, pia akatolewa. Sasa Raila amepata nguvu. Sasa tunaambiwa na watu hapa eti Raila ndiye serikali. Sisi tunaongea tunasema kwamba aliposema ya kwamba Adan ni mzuri, ni mweupe kama pamba, kumbe alijua siri zote za Adan. Anataka kumuuzia, asambaratishe serikali, wamwone Ruto ni mbaya, halafu baadaye jitenga sema niliwaambia hawana maono, niliwaambia hawana ufahamu wa kuongoza. Leo hii huyu mbunge, huyu waziri wa Energy Opiyo Wandayi Mwandani ambaye anaongea nadhani anashauriwa na Raila, ana sign contract haraka haraka kubinafsisha eti KPA iwe private. Yaani mambo yale ambayo yanakanganya ndio wanamsukumia Ruto wakisema eti ameleta watu ambao wana akili ya kuongoza serikali. Sasa Speaker, hii ni kudhalilishwa. Haya ni mambo ambayo sisi kama ambao tulipigia kura hii serikali tunaumia kimoyomoyo. Leo hii tunajua fika Ruto, watu wa Nyanza kina Ochola hawatutaki. Wako pale tu kwa sababu wako na waziri wa fedha. Wako pale sababu wana bendera, kienda kwao pale wakiona ile bendera wanasema tayari serikali ni yao. Mr. Speaker, ni mambo yanatumiza moyo Mr. Speaker. Kuna vitu ambavyo lazima tuviongee bila uoga ya kwamba Raila amekuja kwa serikali kufanya serikali yetu iongoze kwa kipindi cha miaka 5 peke yake. Na sisi kwa kuwa Mungu yuko, tunajua tunamuona Mungu ambaye ametusaidia. Kama hii serikali tulipata kwa maombi, maombi hayajakoma Mr. Speaker. Tutaendelea kuomba na hii pepo ambayo imeletwa hapa ndani itashindwa.
Sisi tunaamini ya kwamba William Samoei Ruto ana nia njema na wakazi wa Kenya, wafuasi wenyeji wa Kenya ama wana Kenya, lakini shida kubwa ni ushauri wa watu ambao wanajidai hao ndo final, wakisema hao ndo wamesema mwisho. Hasa wakija wanakuja na matai makubwa makubwa na briefcase kubwa kubwa hazina kitu, wanaleta ushauri, halafu ushauri wao ni kubomoa serikali. Mr. Speaker, tuko hapa kusema kwamba hatubanduki kwa serikali, lakini tunamwambia William Samoei Ruto ya kwamba hawa jamaa si watu wa kutegemea. Masaa yamefika, tuangalie jamii ya Central, tujaribu kuiana, turudi tena. Urudi hapa Kilifi Ruto, uangalie Aisha Jumwa, uhakikisha amepoa pia yeye. Ukae hapa pia ujue sisi wa Pwani tunataka nini, kwa sababu sisi ndio tutakupa kura. Mr. Speaker, watu wa Ukambani tulieni. Kalonzo hana nguvu ya kukuboresha.
Mr. Speaker, ningependa kwamba tuwe na amani Changamwe na haswa katika hili bunge hili la Changamwe, Mr. Speaker. Maanake sote Mungu alituumba na akatupatia uzima, ndio maana tuko hapa. Kwa hivyo tuwe na amani, hatuzidi kumwomba Mungu. Mama, pole sana kwa kufiliwa, pole sana. Naja kwa mada, Mr. Speaker. Honorable Raila Amolo Odinga, nafikiri watu walimjua jana. Kwa ufahamu wangu, Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga amefanya, yani amebadilisha nchi, si juzi wala jana. And it is my first time today to support this man. Mr. Speaker, sijawahi kumsupport Raila hata wakati wa uchaguzi sijawahi kumpigia kura, lakini nampigia kura kuanzia kama atakuwa kwa debe 27 nitavotia kwa sababu kwa yale ambayo ameyafanya miaka hizi zote, Mr. Speaker. Tukiangalia uongozi wa Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, huwezi fananishwa na viongozi wale ambao walitangulia kama Uhuru au Kibaki, Mr. Speaker. Raila ametetea sana mpaka akafungwa, Mr. Speaker. Amebadilisha nchi. Nchi ilikuwa inatokomea, Mr. Speaker. Lakini Raila Amolo Odinga kisha kwamba kila serikali lazima uwe ndani ili akaweze kuifanya nini? Kutuliza bahari, Mr. Speaker. Wakati wa Uhuru tunajua kwamba Raila alipita, lakini akakanyagiwa, Mr. Speaker. Na watu wengi hapa unaona wabunge wote, Mr. Speaker, walimpigia Raila, lakini baadaye IEBC kasema kwamba nini? Ameibiwa. Kwa hivyo Mr. Speaker, nitakusema hivi, Raila Amolo Odinga, he is a very important man in this country. Ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu ambaye ana maadili yake ni ya kuona mbele, Mr. Speaker. Tukiangalia wakati wa hapo nyuma, tunaona kwamba kila akiongea wananchi wanamsikiza, sio wakati wa Uhuru, sio wakati wa Kibaki, sio wakati wa Ruto. Kila akiongea, Mr. Speaker, Raila watu wanamsikiza sana, Mr. Speaker. Kwa hivyo Raila huwezi kufanisha na mtu mwingine wao viongozi wengine hata ambao wanapigania siasa 2027, Mr. Speaker, hawamfiki Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Sijaona kiongozi ambaye yuko kwa sahi anapigania urais, Mr. Dida. Hakuna. Hakuna, Mr. Speaker. Najua kwa sababu gani anamsupport, najua kwa sababu gani, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, I want to summarize. Nasema hivi. Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu ambaye wale viongozi waliopita wanamfuata wenyewe ili wakaweze kutatua bahari ambayo inazama. Zaidi ya mwisho anasema kwamba usifanye kesi na tumbili, shahidi ni kima. Hiyo kesi haitafaulu, Mr. Speaker.
Thank you. Mheshimiwa.